Vifaa vya umeme ndi pa Uyole sasa. Sawa kunongula.
Weka papa. Ni munyinyi nduli tigodolo popoli.
Kajela, ishiku limo ngakula ngati wamitu, amambo ga vifaa vya umeme, linga wafika pa Uyole pano, umundali ushu, ija kuti vifaa vya umeme vivyo vikamilikite bwana. Kwa sababu mnyana kwegela ku China. Kajela, linga wafika pa Uyole, mlonde Amos Electronics. Ali pa stendi ya Patukuju, akutazamana ni kijiwe cha bodaboda. Yana mambo goshe ga umeme akutindeke lune, kwa sababu akulishi taa shimo wakutumila linga wakuja pakubona, linga uja wakupitila popo kwa shitaa hilo. Amos, hey, uwe.
Kajela.
Amambo wachikoni bwana?
Tulekele.
Amambo ga umeme.
Mambo ga umeme.
Na walekele na mambo ga umeme.
Tulekele. Kajela une pano ngulisha vifaa vyoshi vya umeme. Kwani taa, TV, ipasi, lenda. Unaona kama hizi hapa. Kama unavyoona, itaa shoshi, chaji sha umeme. Ngulisha vindu vyoshi vya umeme pano.
Hiyo yo uti junction box.
Ehe. Hii hapa kwa ajili ya kusukia umeme, main switch.
Awe. Lakini uyo ni TV yi pano we. We wami. Mapo ati oti kumbe vyombo vyavipi sana, yani vya utapeli tapeli.
Kwa kweli, watapeli walipo wengi sana, lakini une ngulagila moja kwa moja kutoka China, na pia mteja wangu uli chindu, ngumpe warranty. Yaani ngumpe muda kuti baada ya muda fulani kachakomanika, akugalusha.
Akweza kukomasha uwe?
Akweza kugalusha, ngumpa listi kila kitu.
Kumkomokeshela au kumpa soni chombe chini?
Ngumpe chombe chini ne.
Awe. Kajela. Amos Electronic uta mambo ga umeme, pa Mbeya ndeke lune wana.
Kajela.
Mbalishe gani wana?
Waomba sana.
Ndaga, ndaga.
Karibu sana.